Hadi Mombasa na ni kuwa mabaharia nchini wanaendelea kuhangaika kutokana na kudorora kwa kazi kutokana na janga la korona. Mwanahabari wetu Petronila Goren alizungumza na mabaharia hao kule Mombasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mabaharia wanaendelea kusukuma gurudumu la maisha licha ya kuzongwa na masaibu yanayotokana na janga la korona. Akizungumza Mombasa leo, katibu mkuu wa chama cha mabaharia Stephen Owaki amesema zaidi ya mabaharia 400 wamepoteza ajira kutokana na janga hilo, huku wengine wakitelekezwa na wenye meli.
Most of the ship owners, because of the difficult conditions, some of them have decided to abandon the seafarers without pay, without food, and all that kind of stuff. We have quite a number of Kenyan seafarers who were previously employed on board MSC cruise ships, and there were quite many. In fact, there were around 400. Now, when the COVID was declared a global pandemic, and that was last year, beginning of last year, by March, all of the seafarers, Kenyan seafarers, came back home. And since then, they have not gone back to employment.
Mikataba ya mabaharia wengi ilisimamishwa huku waliofanya kazi katika meli za mizigo nje ya nchi ikiongezewa muda. Hii ni kutokana na vizuizi vilivyowekwa na nchi mbalimbali kukabiliana na janga la korona. Kukatishwa na kuongezeka kwa mikataba hiyo imefanya hati zao za huduma kukamilika, hali ambayo imewapa wasiwasi, kwani hati hizo zinahitaji pesa nyingi ambazo wengi wao hawana kwa sasa.
Most of us who are working on cruise ships got their contracts terminated or interrupted. Similarly, for cargo ships, there are people who had their contracts extended. They were supposed to disembark after 6 months, but they ended up staying for 9 months. That is stressful. And also subsequently, this causes the ones who are going to relieve them to not to be able to relieve them.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama hicho cha mabaharia Joseph Kaemba, kufanya kazi na wadau husika katika sekta hiyo kutasaidia kuangazia changamoto wanazokumbana nazo.
I would want to request all the agencies involved in the maritime and all the stakeholders to work with us. Mainly, I would request Kenya Maritime Authority to give us a shoulder. We also request the shipping industry and all port users, all businesses doing, all sectors doing business in the port to work with us.
Licha ya changamoto hizo, mabaharia wanatumai watarejea kazini hivi karibuni. Petronila Goren, Runinga ya TV47, kaunti ya Mombasa.